A developing story now, the High Court has temporarily stopped sitting for the Commission of Inquiry formed by President William Ruto to probe Shakahola deaths. At the same time, the court has also ordered that 5 bank accounts owned by embattled Pastor Ezekiel Odero be unfrozen. This comes at a time when neighbors of Shakama Farm, an 80-acre piece of land linked to the controversial Pastor Paul Mackenzie, revealed that he had been evicted from 2 villages before he settled in Shakahola, Kilifi County. Winfrey Owino has more.
Since controversial Pastor Paul Mackenzie's cult-like activities came to the fore, the villagers of Shakahola, Binzaro and Bofu have got new exposure. They say the main economic activity here is charcoal burning. Eyewitnesses, politicians and local leaders, investigating agencies as well as families in search of their kin troop to this area. But how did Mackenzie find himself here?
Kama ni kuuziwa, sijui kama ameuziwa na nani, lakini vile tunavyojua sisi, yeye ameshika kama wenzake vile walivyokuwa wakikuja wanashika. Ile pesa aliyokuwa akitoa ilikuwa ni kama kajama ya wale ambao walikuwa wanahusika kuonyesha zile mashamba, kama sisi vile ambavyo tunaishi hapa na tunajua hali za huku vile ziko.
The neighbors, who are residents of Binzaro and Bofu villages, claim that Mackenzie moved to the area shortly before the COVID-19 pandemic struck. This was after two unsuccessful attempts of settling in the neighboring villages.
Yeye ndiye anawamiliki pale, anawaletea chakula, anawaletea vitu vingi sana, hata baiskeli ziko huko ndani zao zinawasaidia kubeba maji kutoka Galana na kuwafikishia huko. Ikafikia mahali sisi tulikuwa tukiingia huko ndani juu kuna mashamba yetu na kuna watu wenye wameuziwa shamba huko. Sasa tukiwaona watu wa kwa Mackenzie hawataki kutusalimia, wao ni watu tu wa kuingia msituni humu na humu, ni watu wenye hawaeleweki, ni watu wenye unaona wanakaa hivi na hivi, hivi na hivi. Sasa ikaenda mpaka tukaanza kuwaona watoto wenye wanateseka, hawakuli chakula.
Some residents say that as late as Saturday, they still receive suspected Mackenzie followers and hand them over to authorities.
Mackenzie asitoke. Maanake Mackenzie akitoka hata sisi tuko hatarini. Hatujui akitoka atafanya nini huu mtaa. Ushasikia? Maanake ni mtu na pesa zake for sure. Kama watu wameuza mamilioni amepewa yeye, si mtu na pesa zake. Hata venye uko hapo tena familia yake inatumia pesa. Hasa mnyonge kama mimi nategemea biashara ndo nikule. Ni hivi tayari niko wasiwasi, niko hatarini, siwezi toka kwenda. Kazi zangu ni msituni. Siwezi nenda msituni sasa hii kukata marundo na kutengeneza makaa. Siwezi.
Huku kwetu hawajui Kiswahili. Na kusema ukweli, shida imejaa. Kwa sababu gani? Ukienda kule pori utaona askari anakuuliza maswali. Je, mama akienda kule atapata nini? Na hajui Kiswahili. Na wengine wengi sana askari wengine sio si kabila yetu ya Wagiriama.
After his Good News International Church in the Furunzi area was closed by authorities, Mackenzie attempted to settle in Bofu and Binzaro villages in 2019. Villagers say his stay was short-lived since he was chased away for preaching against formal education and medication.
Mtu akishika mashamba ana fence kwake, si rahisi mtu aingie pale achunguze, yani kunaendelea nini. Unakuta kila mmoja anafuata shughuli yake. Sasa alipokuja hapa ameweka mkutano akasema kuna dini sijui Kristo unakaa, lakini hakuna kula dawa, hakuna sijui uende skuli. Sasa alipotaja skuli ndo tukamfukuza hapo hapo.
Nani
Huyo Mackenzie. Tukasema kwani kuna dini ya mtu asiende skuli?
In the meantime, High Court Judge Lawrence Mugambi temporarily stopped sittings for the commission formed to probe Shakahola's deaths and is yet to issue a verdict next Monday. Opposition leader Raila Odinga had moved to court and sued the state over the formation of the Commission of Inquiry into Shakahola deaths.
Justice Jessie Lesiit was to chair the commission. Elsewhere, it is a relief for embattled Pastor Ezekiel Odero after some of his bank accounts, which were frozen on May 8th this year, were opened. This was after the court was told on Monday that 5 banks had complied with the order, allowing investigations into the preacher's various accounts. Winfrey Owino, KTN News.
Now, the East Africa Community will soon get a political confederation constitution.